Mheshimiwa Dr. Chegeni.
Kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri amekiri kabisa kwamba zao la parachichi sasa hivi na hasa aina ya Hass linachangia sana kuingiza fedha za kigeni, na kwa kuwa zao hili sasa hivi linalimwa sana katika mikoa ya Mbeya, Njombe na maeneo ya Iringa, sehemu za Kilolo, na kwa kuwa kuna baadhi ya wanunuzi siku hizi wameanza kununua kiholela ambao wana compromise quality ya export yetu. Je, serikali inaweka utaratibu gani kucontrol hao makanjanja wa kununua zao hili na kuuza kwa jina la Tanzania nje, ambao inaharibu soko ya parachichi zetu?
Ni kweli kwamba sasa hivi zao letu la parachichi limekuwa likisafirishwa kwenda nje, aidha kwa kutumia wafanyabiashara wetu wa ndani ama vile vile madalali wanaonunua kwa niaba ya wafanyabiashara wa nchi zingine kwa ajili ya kuexport kupitia nchi za jirani. Lakini hatua tulizochukua, sababu zinazopelekea wafanyabiashara wengi kutokusafirisha parachichi yetu kupitia aidha bandari ya Dar es Salaam ama airport zetu za ndani, tumeshakutana na Wizara ya Fedha, Wizara ya Miundombinu kwa maana ya TPA, na sasa hivi tuko katika hatua za mwisho kuanzisha kitu kinaitwa Green Belt kupitia Dar es Salaam Port ili mazao ya kilimo yaweze kupita pale. Lakini sasa hivi katika mabadiliko ya sheria yanayokuja, kama wizara tutakuja na mamlaka ya Horticulture Development Authority ambayo itasimamia mazao yote ya mbegu ya mboga mboga na matunda ili yasiweze kuathirika na wakulima wetu waweze kupata bei nzuri na kutengeneza export procedure nzuri ili tuweze kuingia kwenye masoko ya kimataifa. Tunatambua maabara ambayo itatupa uhalali wa kuingia katika soko la kimataifa, kwa sababu mpaka sasa hivi kama nchi tulikuwa hatuna certified lab ambayo inaweza kutusaidia kuuza mazao yetu moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya muda mfupi, waheshimiwa wabunge, tuwaombe kufika Januari, Februari tutakuwa tumeshaweka infrastructure hii ili tuweze kuondoa matatizo yanayokabili subsector hii.